On 25, on 25, on 25, yule mtu ambayo anawashwa, maybe anawashwa mguu yake funjwe, anawashwa apigwe matako risasi, anawashwa apigwe na rungu, anawashwa apigwe na ngoto. Na sisi jaribu jaribu. Na niliwaambia kitu kimoja, we will protect William Ruto kwa njia yote, ikuwe ni gunism, ikuwe chochote, bora Ruto arudi two term. We don't care. Wa Bunduki, rais wa bunge la mwananchi elected. Sidhani kama kuna rais wote ambaye amechaguliwa hii Kenya. Mimi nimechaguliwa kwa bunge la mwananchi. I am the president la bunge la mwananchi Kenya mzima elected.
Kama Ruto.
So mimi nataka kusema hivi ya kwamba hii tunatoa onyo, na hii nataka kuomba Gavana Sakaja na niombe Mheshimiwa Rais na niombe Mheshimiwa Molo, tarehe 25, ninarudia tarehe 25, ukidhubutu kutoka kwa nyumba yako ati unaenda kuharibu biashara ya mtu kwa mambo ya upusi, sijui makumbusha kina nani, wallahi bilahi, mtatupata, mtatupata. Lazima Ruto apewe heshima yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Lazima Ruto alindwe na sisi. Mheshimiwa Rais, usitume askari, watapeleka askari IPOA, watupeleka IPOA. Usidhubutu kutoka kwako. Na Mheshimiwa Rais, tumejua mbunge ambaye anapanga mambo ya kuvuruga amani Nairobi tarehe 25. Tupee order Mheshimiwa Rais William Ruto, tukimbize huyu mbunge. Kwani yako na makende ngapi?
Kabisa.
Mbunge ambaye amekukimbiza wa 2022 during a campaign. Mheshimiwa Rais, toa order tukimbize huyu mbunge.
Kabisa.
Huyu mbunge hawezi kutupanga bwana. Hawezi peana maendeleo, but anataka kupeana vurugu Kenya. My friend, Kenya ni nchi huru, nchi ya kila mtu. Usidhubutu. Tarehe 25 kila mtu afungue biashara yake. Magari waende town, kila mtu afungue biashara yake. Wewe kama uko na makende tatu, hatunataka kusema ya kwamba ati mambo ya holiday. Holiday ya nani? Raila ndiye alikuwa serikali, Raila ndiye alikuwa baba ya Afrika na yuko. Hakuna mtu kama Raila. So Raila ambaye amebaki kama baba amebaki ni William Ruto, ndio rais wa Kenya. Who are you? Orengo kama anataka mambo ya kufanya mambo ya kukunywa vitu ambayo anakunywa aende arudi, si akunywe vitu anakunywa.
Anakunyonga Busia.
Wacha hii mambo yako ya kutuambia ya kwamba ati una 25 ati ole. Who is Orengo hii Kenya? Who is Orengo? Who is Orengo? Rais toa order. Sakaja toa order. Omolo toa order. Hii msingiza askari, tuwache kama vijana wenu. Tuone hawa wajinga kama watafika CBD. Tutahakikisha from Githurai 40, 44, 45 tunaweka barrier kama vijana wa rais na Sakaja. Hiyo tutafunga by 6, tumefunga hiyo barabara. Unaingia mtu moja moja na tunafanya check up na CBD tunakuwa kwa CBD. Ukijaribu sijui Kenya yetu haki yetu, tunakupiga ngoto. My friend, tutakupiga ngoto kweli kweli. Wacha hii mambo fala my friend. Lazima kila biashara ifanyika, kuna maandamano itafanyika Kenya. Fanya maandamano na bibi yako kwa kitanda. Pili, fanya maandamano na watoto wako kwa nyumba yako. Ukitaka kufanya maandamano fanya juu ya gari yako. Hakuna mambo ya upuzi. Lazima tujenge Nairobi, lazima tujenge Kenya. His Excellency Rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, wacha Ruto afanye kazi yake. Ruto amejaribu kutoa dhana ya upumbavu ya wajinga fulani, ya wakora fulani ambao alikuwa anaibia Wakikuyu kahawa. I love William Ruto. Leo alikuwa Kirinyaga. Kahawa kina Uhuru ndio walikuwa naiba. Mimi sitaki kusema, sitaki kudanganya. Rais aliogopa kutaja. Na Uhuru na Gachagua ndio alikuwa anakula kahawa ya Wakikuyu. Tangu Mheshimiwa Rais amewatoa hao wakora, sasa hivi wanalia juu ya mawe. Ndio maana anasema Ruto, Ruto must go. How comes a thugs like Uhuru anataka kutuambia Ruto ni mwizi? Yeye ameibia kahawa ya Wakikuyu. Amekulia Wakikuyu mambo ya kahawa. Yeye ni mkulima, yeye ni sijui, yeye ni cartel, yeye ni kila kitu. Then anachukua kahawa ya Wakikuyu na 70 shillings per kg. Saa hii Mheshimiwa William Ruto, the son of nobody, amehakikisha Mkikuyu mkulima ya kahawa kwa kila anapata 158 per kg. Leo nataka kutuambia nini hapa? Ati Ruto must go kwa sababu mnapenda tumbo yenu. Lazima His Excellency William Ruto aende term ni mbili. Aidha mnapenda ampendi. Mambo ni tu?
Two term.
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 Tunakwenda kuambia Mheshimiwa Rais, yale kazi ambayo unafanya tunaona. Hawa watu Gachagua na Uhuru Kenyatta hawataki Wakikuyu waende mbele.
Wanataka kuwa ndio wanakula kwa gongo ya Wakikuyu. Leo kuja kutudanganya hapa. Ati oh, sijui haki yenu, haki yenu akina nani? Ruto amekata biashara yenu ambayo mlikuwa mnafanya. Then sasa mnachukia William Ruto. Kama si William Ruto, Uhuru angekuwa president hii Kenya. Wacha tuseme sana ukweli my friend. Watu wanaita watu ujiwe jina mbaya mbaya. Nyinyi mmekula kahawa ya Kikuyu. We know you. Tunajua my friend. Gachagua na Uhuru alikuwa anakula kahawa ya Wakikuyu. Watu walikuwa wanakandamiza haki ya wakulima wa Kikuyu. Sasa Ruto ametoa, hawapati zile pesa walikuwa naiba, wanaweza kupiga nduru. Lazima msahihi William Ruto na mambo ni two term, na mkicheza tunawafinya sehemu ya nyeti. Mwache mchezo bwana. Lazima William Ruto apewe heshima yake my friend. Saa hii tunabaki na shughuli moja. Ukisumbua Ruto unless uhame uende Amerika. Tanzania tuna control Mama Suluhu. Ni sisi ndio tumeweka Mama Suluhu. Alafu nini ukienda Uganda ni sisi tuna control Museveni. Rwanda ukicheza tuna control Kagame. Unataka kwenda wapi? Mavi lazima tuwa control. DRC Felix Tshisekedi tunamcontrol. Wanataka kwenda wapi? Bana, lazima tuzungumuze agenda ya Kenya na kiongozi rais wa Kenya ni William Ruto. Na Ruto lazima aende term mbili. Hiyo hakuna kunegotiate. Ukikaa mbele ya gari usilalamike. Gari kugonga kwa barabara usilalamike. Ukisimama kwa reli usilalamike. Gari ya moshi ikipita na wewe, hiyo ni bahati mbaya. Kesi baadaye, bora umekufa, kesi baadaye tuendelee mbele. On 25. On 25. On 25. Yule mtu ambayo anawashwa, maybe anawashwa mguu yake funjwe, anawashwa apigwe matako risasi, anawashwa apigwe na rungu, anawashwa apigwe na ngoto na sisi. Jaribu. Jaribu. Na niliwaambia kitu kimoja. We will protect William Ruto kwa njia yote. Ikuwe ni gunism, ikuwe chochote, bora Ruto arudi two term. We don't care. Bora tu arudi. Kwa sababu Ruto akirudi, shughuli yetu ile SGR ambayo anatoa kwa sababu ya Uhuru Kenyatta Naivasha lazima ifike Malaba border. Kama haijafika, Ruto tutafanya amendment katiba. Aende hata kama ni 24 years ama 14 years, hakikisha hiyo gari ya moshi, hiyo SGR imefika Malaba. Kama haijafikisha, Ruto baada ya kukaa hiyo ofisi atoki. Atatoka kwa ofisi kama hiyo SGR imefika Malaba. Tuache kudanganya ndugu zangu. How come tumejenga Thika Superhighway hadi wapi? Nyeri. Hatujalalamika. Tukitaka kujengewa na William Ruto SGR kutoka samba ya Bonyenye Uhuru Kenyatta hadi Malaba wanakereka. We will support His Excellency William Ruto. Wewe kijana ambao unasema wewe ni Gen Z, tunataka kutoka hapo ende barabara. Enda tu kwa riski yako, bado tutakupiga kwa njia yote. Risasi matako ama mguu. Ngoto pia iko. Tutakuja na miti ya jembe. So ukijaribu utatupata siku hiyo. Lazima tuuache hiyo pusi. Tunataka uchumi ya taifa iende mbele. Mwezi kutuambia na mambo ya pusi, pesa ambayo mmeiba hapa kidogo kidogo kutupanga. Sasa tunataka kutumia askari. Hiyo askari watulie. Sisi tunachukua jukumu ya askari saa hii. Lazima tulinde serikali ya William Ruto na Sakaja. Hapo ndio tuko. Sasa sisi waoga my friend. Muoga rudi kwa tumbo ya mama yake. William Ruto angekuwa muoga angekuwa president ya Kenya hii. Ruto angekuwa muoga angekuwa mahali amefika. Lazima tusimame na ujasiri kuprotect nchi yetu. Na mimi kiongozi ambaye tunasupport ni William Ruto, kwa sababu Ruto saa hii ukienda Wajir unapata barabara imejengwa. Ukienda Garissa unapata barabara imejengwa. Mahali ambayo ilikuwa imetengwa. Ukienda Turkana utapata maendeleo ya William Ruto. Mahali ambayo imekuwa imetengwa. Ukienda Kwale County utapata miradi ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Mahali ambayo ilikuwa imetengwa. Ukienda Western utapata miradi ya William Ruto. Mahali ambayo imekuwa imetengwa. Ukienda Luo Nyanza ambayo tumedaruliwa, tukauliwa sana. Tumeuliwa na Kenyatta, tukaliwa na Kenyatta Junior ambaye ni Uhuru Kenyatta. Tukauliwa tena Kibaki 2007. Kama si William Ruto, Raila angekuwa prime minister my friend. Kama si William Ruto, Wajaluo wangekufa. William Ruto ndiye alituprotect Naivasha my friend. Nini mnatuambia? Ni wakati Mjaluo turudishe mkono kwa William Ruto. William Ruto amesimama na sisi kama Wajaluo my friend. Sasa kuna mchezo my friend. Ukisimama mbele yetu usilaumu sisi. Tutapita na wewe hadi William Ruto arudi kwa ofisi. Lazima kila mtu ipangwe Kenya my friend. Hii Kenya ni ya Mjaluo na Wakalenjin sahi na Waluhya. Wale wengine watufuate kule mbele mbele my friend. Wacha fala my friend. Rais ni mmoja William Ruto. Baka hapa ambaye ni kichwa ngumu ni Mjaluo sisi. Ni watu watuambia lazima tupange Kenya vile inatakana my friend. Ukitaka kufanya maandamano fanya Nyeri, Gachagua na watoto wako. Usijaribu kuleta uchupuzi Nairobi.
Mathira.
Gachagua ukitaka kufanya mambo ya maandamano fanya kwako Nyeri, Mathira, ufanye kule wa Munyoro. Usijaribu kuletea upuzi Nairobi.
Nairobi tuko busy na Sakaja, tuko busy na William Ruto. Rais, toa order. Sasa tuko tayari kufanya chochote my friend. Huwezi kutusumbua. Mambo ya capitation education. William Ruto ametoa bwenyenye ambao watoto wao walikuwa wanapata funding ya kusomesha watoto wao. Sasa hii maskini anapata funding, new funding model ya university. Kata si nani? Daktari William Ruto. Then unakuja hapa unatuambia pussy my friend. We will protect His Excellency Daktari William Ruto. Wache kutupima bangi. Gachagua, Orengo na hii timu yenu, fanya maandamano kwako kule Ugenya. Kalonzo, kama unataka maandamano fanya Tseikuru. Huko mahali hakuna barabara na hakuna taa, hakuna taa na hakuna maji. Fanya huko mahali kuna vumbi huko. Bingirika kwa huko kwa vumbi huko. Gachagua, fanya huko juu na unaongea mtu anajua hata bei ya Pampers unaongelea nini? My friend.
Ni mbaya.
Hatutaki upuzi round hii my friend. Sasa hatuwezi pimiana na mtu my friend. Shughuli yetu ni William Ruto hii Kenya. Na nikimalizia mambo ya Kanairo. Nataka kuambia Mheshimiwa Sakaja, mtu mmoja aweze kutuhangaisha Nairobi hii. Toa makucha, toa kucha yako, toa ukali yako governor. We will protect you. Lazima uende term mbili na sababu mheshimiwa governor. Term ni mbili kwa governor. Si mambo hivi hivi. Huyu ndio governor wa kwanza wale alitupromise mambo ya tap to eat. Ametimiza hajatimiza?
Ametimiza.
Hajatimiza, hajatimiza?
Ametimiza.
Sakaja hajatimiza, ametimiza?
Ametimiza.
Huyu ndio governor wa kwanza kusema tajiri vijana 30,000. Ameajiri hajaajiri?
Ameajiri.
Si tunaona Green Army?
Green Army.
Si wanafanya kazi?
Yes.
Then watu wache hiyo pusi. Hiyo pusi ndogo ndogo. Hiyo pusi ndogo ndogo ambayo mtatuletea. Lazima tu protect governor wetu ambaye tuko naye na mpango. Baada ya Ruto tuko na mpango kule mbele kwa Sakaja. Lazima Sakaja aende tu.
Tuta.
Lakini Sakaja aende tu.
Tuta.
Kwa sababu ukijaribu kutoa Sakaja, unajaribu kuambia watoto wetu wasikule, waende wakufe njaa shuleni. Nani huyu mzazi gani atukubali?
Hatuwezi kubali.
Hatuwezi kubali watoto wetu wakufe njaa. Mambo ni two term na governor. Lazima protect interest kama wa maskini.
Unga nikakula.
Hawa ni viongozi wetu ama kiongozi wetu Sakaja ako na agenda ya maskini. Nairobi slum ni mengi ama slum ni kubwa. Watoto wanategemea chakula ya Sakaja. Then mtu ambaye ana mbele wala nyuma anataka kutuambia tutoe Sakaja. Sisi warefu my friend. Lazima Sakaja malize man. Wadagi. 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 Sakaja lazima aende term 2.
Kabisa.
Jambo la pili, nataka kuambia Mheshimiwa Raymond Omolo, Mheshimiwa Super CS, nataka kuambia Mheshimiwa Daktari, kijana mfupi, kijana mwenye macho nne, Wuka Nyipir, Mheshimiwa PS, ni wakati mwenyewe toa makucha yako kiongozi wetu.
Wuka
Hakuna kiongozi mwingine.
Kabisa.
Wewe ndio tunakutegemea Luo Nyanza saa hii.
Kingpin sahi.
Wewe ndio kiongozi wetu Mheshimiwa Daktari. Hatutaki mambo ya kubembeleza sana my friend. Omolo ako na mwangaza wa Wajaluo.
Kabisa.
Omolo ndiye ako na agenda ya Wajaluo. Omolo ndiye ako na agenda ya Luo Nyanza. Omolo ndiye ako na agenda ya vijana wetu. Omolo ndiye ako na agenda ya wazazi wetu. Mheshimiwa Daktari Raymond Omolo, toa makucha yako hapa Nairobi. Toa order. PS, toa order. Lazima upange hawa watu. Hakuna mtu anakupanga. Ni wewe tunakutegemea.
Orengo nyaka chwadi.
Lazima wamesema lazima pe mtu akule kiboko.
Ah, Orengo.
Ichwade kwa kuchwade.
Orengo.
Ichwade kwa kuchwade.
Orengo nyaka chwadi.
Chwadi midogo Uganda. My friend.
Nyaka buok.
Lazima tuheshimu Mheshimiwa Super PS. Mtu yoyote ambaye anapinga Raymond Omolo, utapinga mbinguni ama katikati ya bahari. Si hapa. Utakipinga Omolo, pinga mbinguni. Lakini ukipinga hapa nchi kavu, tutakuja hadi mahali huko my friend. Lazima Omolo aheshimiwe my friend. Omolo ndio mtu wa kwanza kuangalia namna Mjaluo atasaidika, Raymond Omolo. Then Gargaria, mtu ambaye anakununulia bangi na shisha, anataka kutupanga hii Wajaluo.
Ok nyal.
Mjaluo ni mtu ako na akili my friend, my friend. Mjaluo ni mtu anaona mbali.
Yes.
Lazima tufuate Daktari Raymond Omolo ambako anaona mbali my friend.
Wonya Sumbi, Ray Power.
Hii mambo ya upuzi
Ray Power. Raymond Power. Raymond Power.
Hii mambo pusi anataka kutupanga. Sisi kama jamii, kiongozi wetu, tegemeo letu, yule mwangaza wetu ni Mheshimiwa Daktari Raymond Daktari Raymond Daktari Raymond Sababu tunasema tuna protect interest yetu, kitu yetu.
Nyota. Omolo. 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 Kitu yetu. Kitu yetu.
Omolo ni kitu yetu.
Girwa.
Ndugu yangu, tuache mambo ya kudanganyana.
Marwa.
Mwambie.
Hii mambo ya pusi ndogo ndogo tuache kudanganyana.
Omolo, Mheshimiwa PS, tuko nyuma yako daktari.
Kampala.
Sisi tumenyenyekea chini yako, tuko na nia na wewe, tuko na lengo na wewe, tuko na jana na wewe.
Thank you.
Na mtu yoyote akikugusa hata nguo yako
Mawe.
Wanegi.
Wadege.
utaolewa.
Utakufa.
Hiyo sio siri.
Wanegi.
Hiyo sio siri.
Walunyi.
Walunye.
Walunyi.
Ukijaribu,
Kanyonga.
kujaribu, ukijaribu, kujaribu, kujaribu, kujaribu.
Kanyonga. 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 Kanyonga.
Umesikia? Ukijaribu. My friend, Omolo ndio roho yetu.
Chunywa.
Omolo ndio moyo yetu.
Kamago tolo tolo.
Omolo ndio pumzi yetu.
Tolo tolo.
Omolo ndio damu yetu.
Tolo tolo.
Omolo ndio pumzi.
Tolo tolo.
Ukijaribu, My friend, Daktari Raymond Omolo, toa oda.
Tolo tolo.
Sisi vijana wako lazima tupangwe. Raundi hakuna kurusha mawe. Raundi tunarusha pesa, haturushi mawe.
Ok wadhi.
Kabisa.
Mwenye anataka kurusha na maendeleo, mtu anataka kurusha mawe, enda rushe mawe juu ya kitanda yako na bibi yako. Asanteni sana, Mungu abariki.
Omolo.